Pindi tu itapoingia kwenye maji usiiwashe. Usiiwashe wala usiende kuiweka kwenye mchele wala kwenye unga wala kwenye mchanga. Maana hiyo imekuwa ni tabia ya watu, lakini mwisho wa siku wanakuta wameharibu simu zao bure. Kwa mfano hii hapa, mwenye hii simu ameingiza kwenye maji, baada ya kuingiza kwenye maji haraka tu akuja kuipeleka kwa fundi. Na ndicho unachotakiwa wewe ufanye, kwamba ukishaingia kwenye simu kwenye maji, toa betri, betri isiendelee kukaa kwenye simu. Toa betri haraka sana. Lakini ukishatoa betri usiiwashe simu. Unachotakiwa wewe mpelekee fundi, au unaweza hata mwenyewe ukishatoa betri ukaifungua simu yako. Yaani kama inaenda kuifungua. Umeona yote haya maji haya, kuna maji kabisa yote haya. Baada ya kuifungua unatakiwa uisafishe simu yako. Na kusafisha, unasafisha kwa kutumia mafuta. Hii ni benzini, au unaweza ukatumia mafuta yanauzwa dukani kabisa ambayo yanatumia kusafishia maji yakiingia kwenye simu, ama kusafisha tu vitu vyovyote. So tunasafisha ili kuyaondoa haya maji. Jambo la kwanza tunasafisha kuondoa maji, kama unavyoona hii simu. Umeona maji yote haya maji. Tunaondoa haya maji. Jambo lingine tunasafisha kwa ajili ya kuondoa carbon. Kuna maji kisha kauka kwenye simu yanatengeneza vitu vinaitwa carbon, ambapo hizo carbon ni mbaya sana kwenye simu, ambazo zinasababisha nini? Simu ikaungua. Umeona, unaenda kuchukua mswaki afu unaenda unaweka kwenye mafuta yako. Hii ni benzini, ama unaweza kuweka kwenye nanili, ama kuna mafuta maalum ambayo yanauzwa madukani kabisa, kuna mafuta yake. Unaenda kusafisha zile simu yako. Haya mafuta haya tunayatumia kwa sababu ndio ambayo yana uwezo mkubwa wa kuondoa carbon. Kama kuna maji yote yanaondoka. Kama kuna carbon yoyote ile inaondoka. Na simu baada ya kuingia kwenye maji inaweza ikawaka vizuri tu, ukawaka ukaitumia. Lakini unashangaa baada ya siku tatu simu yako inakufa kabisa. Shangaa imezima moja kwa moja, inakufa simu yako. Inakufa kwa sababu carbon ile ambayo nimesema sasa hivi ikishajitengeneza carbon simu ile carbon inaenda kuiharibu simu, inaenda kushotisha simu yako sasa, inaenda kushotisha IC zake. Baada ya kusafisha kama hivyo, baada ya kusafisha kama hizo, utaangalia kwenye hichi kibati pia. Kwenye hichi kibati pia kuna vimashimo hivi. Kama utaona kuna njia yoyote, kama maji yatakuwa yameingia kwenye hii mashine, pia unatakiwa uweke mafuta yako ya kusafishia. Haya mafuta kisha yanaingia kwenye hivi mashimo.
Hakikisha ya mafuta yanaingia kwenye hivi vishimo hivi. Kuna vishimo kwenye maana humu ndani ndio kwenye IC. IC kuna processor humu humu ipo humu humu. Kwa kama maji yameingia humu ndani, sasa hiyo ndo mbaya zaidi. Kwa hakikisha mafuta yako yale yameingia mpaka ndani. Haina haja ya kuchomoa hichi kibati. Haina haja. Wewe hakikisha maji yako yameingia vizuri tu kwenye hivi shimo. Alafu then baada ya hapo unaweza ukaenda ukaiweka tu simu kama hapo, unaiacha hata kwa baada ya saa moja, then ndio uiwashe.